Sasa tunapokwenda ni kwamba tunatoa habari kwenye mitandao ndio tunapeleka kwenye TV na gazeti,
Ndiyo mheshimiwa.
lakini sehemu tamu kuliko zote habari za kiuchunguzi.
Ndiyo.
Kwa mimi ni rahisi sana kupata taarifa na kuifanya serikali ikatafuta uhalali na uhalisia wa taarifa yenyewe, na hata baadhi ya watu sasa wameshakuwa waoga, anajua tu nikikamata hapa nikiingia kwenye mitandao, hata kama vyombo vingine kwa maana TV na magazeti havitaki kuvipa uzito habari zenu, lakini kisha kwenye mitandao ya kijamii lazima waichukue na waipe nafasi yake.
Ndiyo. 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 Ndiyo, tunakusikiliza mheshimiwa, na wajumbe wote wanakusikia.
Kwa hiyo mimi nilivyoambiwa mna kikao, nikasema wao, hawa ndio watu sahihi ambao wanaweza kufanya mapinduzi makubwa kwenye upande wa sekta yetu ya habari, lakini na uwazi ukaongezeka kwa kiwango ambacho inatakiwa.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa, na wajumbe wanakusikia na hapa walipo wanapiga makofi, unaweza ukawasikia.
Kwa hiyo mimi nimefarijika, Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niwatakie kila la heri. Kama kuna lolote lile ambalo mnafikiri linaweza kuhitajika kwenye ofisi yangu kama mkuu wa mkoa, lakini kama kijana mwenzenu Makonda, niko tayari kwa kuunga bega kwa bega.
Ndio. Asante sana mheshimiwa, na wajumbe wanakusikia na hapa wamepiga kelele kushangilia kuonyesha kwamba wamefarijika sana na kiongozi wao wa mkoa kuwatambua na kuwapa hotuba hii uliokuwa unaizungumza mheshimiwa, wameisikia kabisa.
Ndio,
Kwa hiyo usiwe na shaka, tukiwa na lolote tutakufuata na tutajiandaa. Sasa hivi viongozi tuliochaguliwa kuja kukutembelea, kwa sababu sisi pia tuko pamoja katika mambo yote ya maendeleo unayoyafanya dhidi ya Watanzania wote.
ndio. Karibuni sana. Karibuni sana sana. Mimi niwaambie tu jambo moja, ninawaheshimu sana mhimili wenu kwa sababu hata wadau wanaoniunga mkono wananiunga mkono wanapoona jambo linaleta tija katika jamii, sababu kama jambo lina tija, ndio maana tumepata fedha juu ya bilioni 30 ni nje ya bajeti ya serikali katika maendeleo yetu ya mkoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na leo nilikuwa nimeenda kutembelea, nilifanya maongezi na balozi wa Korea Kusini, akawa amekubali ombi letu la kutujengea hospitali kwa ajili ya kina mama yenye uwezo wa kuwa na vitanda 160, yenye uwezo wa kuhudumia wananchi wa shilingi 1,000 kwa wakati mmoja, maana kwa siku moja, na malazi ya madaktari zaidi ya familia 28.
Ndio, hongera sana.
Wanajenga na kuweka kila kitu. Leo nimeenda kutembelea eneo hilo, nimekuta kwa kweli wameshapaua, ambao mwezi wa tatu mwaka huu ndio nimeenda kuweka jiwe la msingi.
Sawa.
Lakini hawa wote wanajitokeza kwa sababu wakikaa hivi wanaona kwenye mitandao ambako hata TV na redio
Ndio.